Baada ya homilia takatifu ya Baba Askofu Mkuu, sasa inafuata liturujia, ni sehemu ya tatu, liturujia ya ubatizo. Tulianza liturujia ya mwanga, kaja ya neno, na sasa tunaingia sehemu ya tatu, liturujia ya ubatizo. Hapo wale wakatekumeni wataitwa kwa majina yao pamoja na wasimamizi wao, watafika hapo mbele, na baada ya kufika hapo mbele, Baba Askofu atabariki maji na atatualika tuungane na kanisa la mbinguni la washindi kusali litania watakatifu, na baadaye tutarudia ahadi zetu pamoja na wao, na hapo tutakuwa tumeshakiri na imani, na hivyo hatua inayofuata ni ya ubatizo, itafuata ubatizo, na mwishoni tutabarikiwa wote. Baba Askofu, karibu. Basi tunaomba wale viongozi wetu wakatekista tuwaite basi wakatekumeni wetu kwa majina wafike hapa mbele na wasimamizi wao. Njoni hapa mbele na pamoja na wasimamizi. Basi simame, simame. Wanaobatizwa tu wasimame.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, niwaalike basi tuwasaidie kwa sala zetu za pamoja hawa ndugu zetu ambao leo watabatizwa ili wawe na matumaini ya wokovu. Na hapo atakapoijongea chemichemi ya uzima mpya, Baba Mwenyezi azidi kuwasaidia kwa huruma yake. Hivyo basi niwaalike wanakwaya wetu watuongoze kwa litania.
Wote tusimame.
Yako kuu, utume Roho ya kufanywa wana ili kuwapa uhai watu wapya ambao kisima cha ubatizo kinatuzalia. Hivyo yale yaliyotendwa kwa njia ya huduma zetu nyenyekevu yatimizwe kwa njia ya nguvu zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu, umetenda kwa nguvu isiyoonekana mambo ya ajabu kwa njia ya sakramenti. Umeyafanya maji kwa namna mbalimbali yawe ishara ya neema ya ubatizo. E Mungu, Roho wako alitua juu ya maji hapo mwanzo wa dunia, ili toka hapo maji yapate nguvu ya kuwatakasa watu. E Mungu, uliweka ishara ya kuzaliwa upya katika tufani kuu, ili katika fumbo la gharika hiyo iwe ndiyo mwisho wa maovu ya maovu na mwanzo wa fadhila. E Mungu, ulipowavusha pakavu wana wa Ibrahimu katika bahari ya Shamu, ulitaka hilo taifa lililokombolewa katika utumwa wa Farao liwe mfano wa taifa la wale waliobatizwa. E Mungu, mwanao aliyebatizwa na Yohane katika mji wa Yordani alipakwa Roho Mtakatifu, naye alipokuwa ametundikwa msalabani alitoka maji pamoja na damu yatoke ubavuni mwake. Na baada ya kufufuka kwake aliwaamuru wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ulitazame taifa lako, ulitazame kanisa lako, upende kulifungulia kisima cha ubatizo. Maji haya na yatwae neema ya mwanao wa pekee kwa Roho Mtakatifu, ili mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wako atakaswe unajisi wote wa zamani kwa sakramenti ya ubatizo, astahili kufufuliwa katika hali ya mtoto mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Bwana, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya maji yote ya kisima hiki kwa njia ya mwanao, na kusudi wote waliozikwa katika mauti pamoja na Kristo kwa ubatizo wafufuke pamoja naye katika uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Basi ndugu zangu, niwaalike wote msimame ili tuweze kuweka tena ahadi ya ubatizo tukiungana pamoja na hawa ambao watabatizwa siku ya leo. Katika ubatizo sisi tumezikwa pamoja na Kristo kwa fumbo la Pasaka, tupate kutembea pamoja naye katika uzima mpya. Kwa hiyo baada ya mfungo wa Kwaresma tuweke tena ahadi zetu za ubatizo tulizofanya zamani tulipomkataa shetani na mambo yake, tukaahidi kumtumikia Mungu katika kanisa takatifu Katoliki. Basi mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia.
Kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa na kuzikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu Bwana, mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Naye Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, alitupatia uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, akatujalia maondoleo ya dhambi. Yeye mwenyewe atulinde kwa neema yake katika Kristo Yesu Bwana wetu, tupate uzima wa milele.
Tuketi na wale basi wale ambao wakatekumeni wote wafike hapa na wasimamizi, takabidhi fomu yako, utaitwa na fika hapa kwa ajili ya ubatizo.
Unasimamia waje mmoja mmoja na wazazi wao.
Mmoja mmoja mmoja, mje na wasimamizi wenu.
Mstari wa kwanza wasimame, wengine waketi, alafu wasimamizi na wao waje.
Msimamizi uje na unayemsimamia.
Bado.
Aliyewaokoa katika dhambi na kuwapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe anawapaka krisma ya wokovu ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vyake Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele.
Basi mtakuja vile vile na wasimamizi wenu kwa mafuta ya Krisma takatifu. Wengine tukae. Kwanza vile vile mstari wa mbele kusimama, wengine tukae.
Zangu, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Pokeeni sasa nguo hii nyeupe, mkaifikishe safi mbele ya kiti cha hukumu cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili mpate uzima wa milele. Mmekuwa sasa mwanga katika Kristo. Tembeeni daima kama wana wa mwanga, mdumu katika imani, ili ninyi pamoja na watakatifu wote muweze kumlaki Bwana huko mbinguni. Basi songeeni hapa, pokee mwanga wa Kristo.
Kwaya wimbo.
Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo